Tukiendelea kupata taarifa mbalimbali za vita zinazoendelea kati ya Urusi na Ukraine ni kwamba Urusi ilivamia Mariupol lakini haikufaulu. Leo ikiwa ni siku ya 50 ya uvamizi wa Urusi, jeshi la Ukraine limesema kuwa vikosi vya Urusi vinaendelea kurusha makombora na mabomu kwenye miundombinu ya kijeshi na kiraia katika mikoa ya Kharkiv, Donetsk na Zaporizhzhia. Vikosi vya Urusi vinaendelea kuimarisha vitengo vya silaha, kuboresha mifumo iliyopo ya amri ya kijasusi na usaidizi wa kimatibabu karibu na mpaka wa mashariki mwa Ukraine. Wanajeshi wa Urusi pia kupitia mshirika wake Belarusi wanaendelea kutekeleza majukumu ya kufunga maeneo ya Brest na Gomel yanayopakana na Ukraine na Belarusi. Huko Slobozeviki, kaskazini mashariki mwa Ukraine, vikosi vya Urusi vinafanya uchunguzi wa maeneo yanayoweza kushambulia. Pia wanaendelea kudhibiti kwa kiwango fulani mji wa Kharkiv, huku ushambuliaji wa makombora ukiendelea katika eneo hilo. Huko Donetsk, mashariki mwa Ukraine, vikosi vya Ukraine vilipigana katika wilaya ya Slavansk, Popasna na Korakovo na kuvamia jiji la bandari la Mariupol bila mafanikio. Vikosi vya Ukraine viliharibu vifaru, vitengo vinne vya kivita na magari 6 pamoja na mfumo wa mizinga ya Urusi. Afrika Kusini yamshutumu balozi wa Ukraine kwa ukiukaji wa diplomasia. Afrika Kusini imemshutumu balozi wa Ukraine nchini humo kwa kutumia njia zisizo za kidiplomasia kuomba mazungumzo na Rais Cyril Ramaphosa kuhusu uvamizi wa Urusi unaoendelea katika nchi hiyo ya Ulaya Mashariki. Balozi wa Lyubov Abravitova anasema alilazimika kutumia Twitter kuomba kukutana na rais. Alishtumu mamlaka ya Afrika Kusini kwa madai ya kupuuza maombi yake mengi ya kukutana na Bwana Ramaphosa na mawaziri wengine. Tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi sijapokea ombi lolote la mkutano kutoka kwa maafisa wa serikali ya Afrika Kusini. Watu wangu wanakabiliwa na mashambulizi ya kikatili kutoka kwa Warusi muda huu, Bi Abravitova aliandika katika Twitter yake Aprili 10. Hata hivyo, afisa mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Afrika Kusini Clayson Monyela amekanusha madai ya mjumbe huyo akisema tayari alikuwa amefanya mikutano na maafisa kadhaa wa serikali. Balozi, unajua hilo sio sawa na sio njia ya kidiplomasia. Tumetuma ombi kwa muda mrefu kwa Mheshimiwa Rais Ramaphosa kuzungumza na rais wako. Hujatoa jibu, Bwana Monyela alimjibu kwenye Twitter. Balozi huyo alitetea hatua yake, alisema sina chaguo tu, sina wakati, watu wangu wanakufa, wanateswa, wanabakwa. Afrika Kusini imekabiliwa na ukosaji wa msimamo wake wa kutoegemea upande wowote kuhusu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Wiki iliyopita nchi hiyo ilijiepusha na kura ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa iliyotaka kusimamisha Urusi katika Baraza la Haki za Kibinadamu na Umoja wa Mataifa. Ukiendelea kupata taarifa mbalimbali kutoka Urusi na Ukraine, jina langu ni Elmando kutoka hapa hapa Bongo5. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata habari zaidi.